Uhali gani mpenzi mtazamaji wa ZEC Online TV, karibu katika kipindi chetu cha elimu ya wapiga kura. Kama kawaida yetu katika kipindi hichi huwa tuna mgeni, na mgeni wetu wa leo ni Bwana Juma Sanif Sheha, mkuu wa kurugenzi ya elimu ya wapiga kura na mawasiliano kwa umma. Bwana Juma, karibu.
Asante.
Mtangazaji wako ni Mohamed Idris Haji. Wapenzi watazamaji wa kipindi hichi, leo tutazungumzia asasi zinazoomba kibali cha kutoa elimu ya wapiga kura. Bwana Juma, tunajua kwamba jukumu la kutoa elimu ya wapiga kura ni moja kati ya jukumu la msingi la Tume ya Uchaguzi kwa mujibu wa kifungu cha 4 mabano 1 mabano B cha Sheria ya Uchaguzi namba 4 ya mwaka 2018. Kwa nini Tume ya Uchaguzi inatoa vibali sasa kwa taasisi za kiraia?
Asante ndugu mtangazaji. Awali ya yote, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kujalia neema ya uhai. Lakini pia vile vile twende katika swali lako la msingi, kwa nini Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar inatoa vibali vya elimu ya wapiga kura? Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ina jukumu la msingi kama tunavyoelewa la kutoa elimu ya wapiga kura kwa mujibu wa kifungu cha 4B, lakini pia vile vile jukumu lile limelishusha kwa asasi za kiraia katika kifungu cha 106 pale kiangalia na 107 ambapo tume imetoa nafasi kwa asasi za kiraia inaweza kuomba kutoa elimu ya mpiga kura wakati wowote katika mzunguko wa uchaguzi. Wakati wote wa mzunguko wa uchaguzi manake kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi, hata baada ya uchaguzi, kama asasi zipo ambazo zenye dhamira kutaka kuisaidia tume kutoa elimu, pengine kuhamasisha mambo ya amani baada ya uchaguzi. Kwa hiyo nafasi hiyo ipo. Kwa hiyo hakuna mipaka wala ukomo wa maombi ya kutoa elimu ya wapiga kura.
Ni utaratibu upi ambao asasi za kiraia inatakiwa iufuate ili ipate hicho kibali cha kutoa elimu ya wapiga kura?
Utaratibu wa kuomba kibali cha kutoa elimu ya wapiga kura ni rahisi. Kwa ufupi, asasi ambayo yenye dhamira kutaka kutoa elimu ama kuisaidia tume, kwanza inatakiwa ifanye maombi kwa maandishi na kuwasilisha Tume ya Uchaguzi kwa mkurugenzi wa uchaguzi. Baada ya kuwasilisha maombi hayo kwa tume, tume inampatia fomu maalum ya kujaza. Kuna fomu aina mbili. Kuna fomu ya kwanza ambayo inaitwa fomu nambari 1 ambayo inahusiana na maelezo ya taasisi ambayo inaomba, taarifa zake, anwani zake, muundo wa uongozi pengine waeleze, yani vyanzo vya fedha na mambo mengi ambayo yanahusiana na taasisi tu. Lakini kuna fomu namba 2 ambayo hiyo inahusu wale wanaokwenda kutoa elimu. Maanake kila ambaye atakwenda field, atakwenda site kwa madhumuni ya kutoa elimu, fomu hiyo atapaswa ijaze, aambatanishe picha pamoja na kitambulisho chake kama cha Mzanzibari mkaazi ama cha Mtanzania ambacho kinachomtambulisha yeye na kuweza kumtambua sisi.
Umezungumzia suala la ujazaji wa fomu kwamba kuna fomu namba 1 na fomu namba 2. Je, kuna vielelezo ambavyo taasisi inatakiwa iviwasilishe kwa tume pia iweze kupata hicho kibali?
Asante ndugu mtangazaji. Kwa ufupi, fomu ya maombi ambayo taasisi imepewa kwa madhumuni ya kujaza, kujitambulisha taarifa zake, lakini pia sambamba na hilo tume inataka itambue uhalali wa uwepo ile taasisi na uwezo wa kwenda kufanya kazi. Kwanza, usajili wa hiyo jumuiya uambatanishwe, lakini mbali ya usajili pia vile vile katiba, tunaangalia uhalali wa hiyo taasisi ipo. Kama hiyo haitoshi, tunaangalia pia hata anatakiwa aambatanishe mpango kazi, tuone kwa namna gani anakwenda kuifanya, ni huo uwezo wenyewe wa hiyo kazi. Lakini kama hiyo haitoshi, pia vile vile asasi inatakiwa iambatanishe na hesabu za benki, benki statement, walau miezi mitatu iliyopita. Pia asasi kama ina dhamira ya kwenda kutumia vifaa vyake wakati wa kutoa elimu ama mtaala wake, basi pia inapaswa iambatanishe kwa madhumuni ya Tume ya Uchaguzi kwenda kuthibitisha huo mtaala Ama mwongozo ama content ambayo tunasema vielelezo ambavyo itatumia asasi mbali ya ambavyo wanapewa na tume, sababu Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa mujibu wa sheria ile kifungu cha 106 imeeleza kwamba atatoa elimu, asasi ambayo inakwenda kutoa elimu itapewa mtaala. Kwa hiyo jumuiya, asasi itapewa mtaala ambao umeandaliwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, lakini pia vile vile tutawapa miongozo na machapisho mbalimbali ambayo yatakwenda kuwasaidia wakati wa kutoa elimu ya wapiga kura. Asante.
Sasa tuchukulie tayari asasi imejaza fomu na imewasilisha hivi vielelezo vyote ambavyo umevitaja. Je, kuna uhalali wa kuenda kutoa mafunzo katika maeneo yao au kuna kitu kingine cha ziada ambacho tume mnatakiwa ambacho asasi wanatakiwa wakikamilishe ndipo ende katika nyanja ya utoaji elimu?
Asante mtangazaji. Asasi ambayo imeshakamilisha vitu vyote hivyo na tume pengine imeridhia kwenda kutoa elimu ya wapiga kura, kabla kukabidhiwa kibali kile, ambapo kabla kwenda kutoa ile elimu ambayo imekusudiwa kutoa katika maeneo yake ambayo ameyapanga, kwa sababu jumuiya imepanga maeneo yake kwenda kutoa elimu pengine katika ngazi ya wilaya, katika ngazi ya mkoa. Kwa hiyo kabla hajaenda huko asasi kutoa elimu, kwanza anatakiwa ajaze mwongozo wa maadili ya kutoa elimu wapiga kura, kwa sababu asasi anataka kutoa elimu sio kwenda kutoa kampeni wala kuzungumza mambo yasiyohusiana na uchaguzi. Kwa hiyo kwanza asaini maadili ya kutoa elimu, mwongozo wa maadili ya kwenda kutoa elimu, kwamba aseme amekubaliana na yale ambayo tumemwelekeza katika yale maadili yetu, na mwisho ajikomiti hasa, manake tunamwambia sasa akishindwa kutekeleza yale ana uwezo wa kunyang'anywa hata hicho kibali. Lakini pia vile vile hatua nyingine, kabla hajaenda huko field kwenda kutoa elimu, ile sheria inamtaka kifungu cha 107 kufanya kazi kwa kushirikiana na maafisa wetu wa wilaya ambao wako field kule. Kwa hiyo kabla hajaanza kazi, asasi yoyote inatakiwa ifanye mawasiliano, lakini sio mawasiliano tu, kwenda na mpango kazi wake kukubaliana pengine kutengeneza upya ile ratiba ili waweze ile kazi waweze kufanya kwa pamoja. Hatushauri sana asasi za kiraia kwenda peke yao katika kutoa elimu ya wapiga kura. Yani sheria imeelekeza kwamba iambatane na watendaji wetu wa wilaya ili kuleta ufanisi, kwa sababu inawezekana field kule kukatokea maswali ya technical ambapo hawao hawawezi kuyajibu. Kwa hiyo uwepo wa watu wa tume ya uchaguzi katika ngazi za wilaya au katika ngazi ya taifa inaweza ikaleta mwitikio chanya katika zoezi la utoaji wa elimu ya wapiga kura. Asante.
Kwa faida ya watazamaji, hebu tuambie hadi kufikia sasa asasi ngapi ambazo tayari zimepewa vibali vya elimu ya wapiga kura?
Asasi ambazo zimeomba vibali na kupatiwa na tume ya uchaguzi ni jumla ya asasi 38 ambazo tayari tumeshazipatia vibali, lakini pia vile vile tumeshapatia mtaala, miongozo pamoja na machapisho mbalimbali. Kwa wale ambao hawajaja kuchukua machapisho, basi tunawakaribisha katika afisi zetu za uchaguzi. Lakini pia vile vile kama kuna asasi nyingine zipo zina dhamira kusaidia tume katika zoezi la kutoa elimu, nafasi ipo bado, hawajachelewa, wanaweza kuwasilisha maombi yao kwa mkurugenzi wa uchaguzi pamoja na viambatanisho ambavyo tumevieleza ili nao waweze kuisaidia tume katika nyakati hizi kuelekea uchaguzi mkuu. Asante.
Asante Bwana Juma kwa maelezo yako mazuri juu ya taratibu ambazo asasi za kiraia zinapaswa kuchukua ili kupewa kibali cha kutoa elimu ya wapiga kura. Mpenzi mtazamaji wa ZEC Online TV, hadi kufikia hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu cha elimu ya wapiga kura. Leo nilikuwa na Bwana Juma Sanif Sheha, mkuu wa kurugenzi ya elimu ya wapiga kura na mawasiliano kwa umma. Mtangazaji wako naitwa Mohamed Idris Haji. Kwaherini.